Naomba nyamaze. Kwani hujafua nguo? Hela nakulipa ya nini? Afu nikiongea naomba unijibu. Hela nakulipa ya nini? Eh? Hela nakulipa ya nini? Yaani mimi sasa hivi nataka kutoka, alafu kumbe nguo chafu.
Nanyimwa mpaka chakula mimi.
Hakuna sehemu utakayokwenda ukakosa changamoto. Kuna wakati changamoto zinatufunza mafunzo ambayo furaha na faraja haviwezi kutufunza.
Na nyingi za usimanzi, fikira kuwapoteza, hakika wanipa kazi, wajua sitaiweza.
Sio anataka nini huyu mbaba jamani? Ndi mwaleo mbona imegwaduka hivi? Amechanganya na mbilimbi leo eh? Ndio maana navisikia vimegwaduka gwaduka hapa. Chips za leo mbona tamu hivyo? Umenunua peleka kwa Juma eh? Nilijua. Yaani nilijua. Afu vishikaki vimekauka vimekolea tangawizi jamani. Niacheni ninenepe maana hela nazipata kwa shida sana. Hebu nikiwa nakula nipepee. Pepea. Jamani, kachumbari ya leo tamu imekolea ndimu. Nyinyi, acheni tu wanafunzi wapate mimba. Chips asikwambie mtu chips mishikaki ni tamu. Alafu sikia, ikifika saa 10 kamili bandika maharage. Yaani kwenye chakula leo usinihesabie. Maana nitakaposhiba hapa sitokula tena maharage. Yaani mimi nikachafue tumbo na maharage. Mbona ucheki wewe? Bandama litajikunja hilo. Wewe niangalie tu hivyo hivyo. Shenzi, unajua ninavyozipata mimi hizi chips? Kwa chama tukutafuta. Wewe vipi mbona una kibiongo? Unachungulia nini kesho? Cheka mwenzako anapokula, hebu smile. Umesikia? Fanya he, jamani chips tamu, sema. Mambo kama hayo. So nakula afu unanitolea tolea macho hapa kama nitolea yatima. Mimi nikiwa nakula au na meza, sawa? Mambo kama hayo. Hata kama nikishiba naondoka nazo nakoenda, maana ninavyozipatia shida. Wewe unalia nini? Nitakumwagia juisi afu nikulambe wewe. Yaani mimi nakula afu unalia? Wewe nitakuchoma na stick kelele huko. Unalia nini? Umefiwa? Tulie wote, si ndio? Unalia nini? Maharage kunde mchele umejaa kibao na mbona njaa? Hivi una akili wewe? Afu wewe kelele, kelele. Usiniharibie mimi mudi ya kula hapa sije nikatapika bure. Alafu ambaye ujipuliza perfume yangu nani? Eh? Ndio maana leo sijasikia harufu tofauti hapa. Wewe, perfume yangu kwamba uchukue nani? Ah, cheka, cheka. Sema chips tamu dada. Cheka, nataka ucheke. Alafu kuna mishikaki hapa nitakuachia miwili kwa ajili ya yule paka. Sitaki nimkute paka wangu ana njaa. Umeelewa? Nikukute umekula mishikaki ya paka. Unaiona hii? Hii ni kwa ajili ya paka. Nikukute umekula. Si unamwona ongea yule paka, lakini nikifika atanieleza kila kitu. Mshenzi mkubwa yule.
Dada, kama nilivyokuambia dada yangu mwenyewe unajionea nayoyapitia. Hivi kweli dada, inafika hatua mpaka bosi aniambia kuwa atanichoma pasi. Dada, mimi kumwagiwa maji ya moto na bosi wangu, ila hali ya kuwa nawapikia dada, nawafanyia usafi, nawafulia dada yangu. Hivi ni kosa gani hasa nililolifanya? Au mimi kuwa dada wa kazi ndo tatizo?
Pole sana rafiki yangu, lakini naomba nikwambie kitu. Kwa kila kitu kinachotokea hapa chini ya jua huwa kina sababu. Mungu anakupa jaribu ambalo anajua we utalimudu na utaliweza, kwa sababu anasema kwenye neno lake, Mungu hamjaribu mtu, bali anampa jaribu ambalo liko sawa na uwezo wake. Na anapokupa hilo jaribu lazima anaweka na mlango wa kutokea. Ninatumaini na nina imani Mungu ana mpango mzuri sana juu ya maisha yako. Kwa usikae kulaumu, kwa sababu hata Mungu hapendezwi na manunguniko. Shukuru kwa kila kitu kinachokutokea. Ninajua yanaumiza, yanachoma kama moto, lakini katika yote mshukuru Mungu. Naendelea kumwambia kusudi lake likatimie juu ya maisha yako.
Dada, hapana. Mungu mimi namuomba kila siku. Kwa nini sio mimi? Mbona wengine wanapewa? Mimi kila siku namuomba Mungu dada yangu. Kwa nini mimi dada?
Karen, usikufuru my dear. Mungu anakusikia na wakati wake utakapofika hakuna ukuta wowote unaoweza kuzuia. Kila kitu kitakuwa sawa, na wale wote waliokudharau watakuja mbele yako huku wakikupigia magoti. Jipe moyo, usichoke. Sawa?
Sawa dada.
Okay, basi futa machozi. Endelea kumtegemea Mwenyezi Mungu. Sisi hatuna tegemeo lingine zaidi yake yeye. Sawa?
Chumba kimepatikana sasa hivi hapa, mimi niko tayari kwa sababu hela ninayo.
Wewe una bei gani?
Mimi hela nyingi
Bei gani na nyingi?
mjomba, mimi hata kuzihesabu sijazihesabu kwa sababu hapa nimezikunja kunja. Cha pili ninachokihitaji, nahitaji mwenyeji.
Wewe bwana, kwa kuhusu mwenyeji umepata. Mimi hapa mtaa wote najulikana. Shusha bei kwanza, shusha bei, shusha, shusha, shusha.
Kweli.
Yaani wewe nakusaidia, usijali, tuwe kawaida. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Kobelo. Mlugulu wa kwanza kuja Dar es Salaam.
Ah, sawa sawa.
Mwenyeji nimepata, ina maana nataka useme.
Naelekea kwenye 18. Wewe umepata, usijali. Sasa nahisi nikupeleke kwanza nyumbani kwangu ukapumzike. Nikuandalie pale vimajimaji kwanza ukaoge.
Mwenyezi Mungu, nashukuru kunipa mtu ambaye mwenye busara.
Vitu vya kawaida tu.
Kaka, naomba unisaidie ndugu yangu.
Usijali.
Tutaishi kama ndugu, kama kaka na mdogo wake.
Wewe usijali. Sasa mimi ndo nitakuwa baba mdogo, wewe ndo utakuwa kaka. Hizi ndevu tu.
Basi sawa ndugu yangu. Tuondoke tunuka nani?
Sawa.
Ndugu yangu.
Nibebe unabeba?
Acha nibebe ndugu yangu, sikuchoke.
Umesema una hela nyingi.
Hiyo swala la hela ndugu yangu, hela ninazo nawe.
Au umeisha wewe.
Mimi hapa nachohitaji mwenyeji.
Au sijali.
Kama atapatikana mwenyeji kama wewe umejitolea, nashukuru sana kwa kujitolea ndugu yangu.
Sawa sawa, sawa sawa.
Haya ndugu, tuwe huku ama huku?
Ni huku.
Huku. Halo.
Let's go, twende.
Sawa. Ndugu yangu unaitwa nani?
Leo ndo umesuka msuko gani? Naona umesuka komo limetokea. Kikomo kimetokea kidogo.
Mimi hata sielewi, mimi nimesuka.
Hapo uko vizuri kweli? Yeah, uko fresh. Sasa kwanza nimefurahi kuona. Na nilizani kwamba utapotea. Maana unajua tukuja usiku. Kwa hiyo nikahisi kabisa kwamba hizi njia wewe utazisahau. Vipi? Ya, bosi wako yupo au ameondoka?
Yupo.
Yupo. Sasa kama sunabaki kidogo hapo.
Wewe usinitafutie matatizo bana. Mimi ngoja niwahi nyumbani.
Sawa. Ila sasa unapika nini leo?
Napika wali na maharage.
Wali na maharage. Sasa unaniibia kidogo kwenye kiti poti. Najifanya nakuja kwa nyuma kule unanipa. Sasa nifanyie basi kwenye kiotipoti kidogo. Nakuja kwa nyuma huko unanipitishia na
Wewe mimi ninavyoogopa ila usijali nitakuwekea.
Kweli. Nashukuru sana.
Sema nini? Ngoja niwahi maana hapo sasa hivi utamsikia. Mimi nakukimbia.
Ah, see. Mtoto mzuri sana kwa kweli. Najua Mungu Inaonekana hapa alitumia muda mrefu sana kumuumba huyu mwanamke. Huenda hata wiki au wiki mbili hivi imekatika. Takribani 2 weeks God alitumia. Tuna kishepu huyo. Ise.
Asa ndugu yangu, pole pole. Utazoea tu, yani hapo kwangu mbali kidogo. Sema tumekaribia kufika, sio mbali sana. Sasa hapa nataka nikwambie ukachukue juisi kwanza, tuje tupoze koo, jua hili. Jua linawaka sana.
Halo ndugu yangu, kweli sie kupata mwenyeji ambaye ananijali kama wewe. Mimi hapa kikweli nilikuwepo kwa hapa. Kama kuna watu labda wamekwangua maji, ushai kukwangua maji kwenye kisima? Yaani mtu anakwangua na peupe, hata kwa mate yenyewe atoke kwa nguvu. Mate hayatoki kiu kweli. Wewe unanijali.
Au usijali, usijali.
Mjini hapa ndugu yangu nasikia kuna matapeli matapeli, lakini ndugu yangu kumbe maneno yako kuambiwa tofauti na ukifika mjini.
Ndio maana unaambiwa changanya na yako. Wewe mbona mchezo hapa?
Halo mjomba.
Sikia sasa.
Mimi
Unaona pale?
pale.
Pale pale dukani pale.
Pale ndugu yangu pamefanana sehemu moja panaitwa Mtamba hapo mjini mjini. We, yani pale ndugu yangu mimi napaona hii bwana hii.
Ndio pale. Sasa pale nataka uende ukachukue kinywaji kimiminika tupashe koo.
Haya ni
Kuna muda tunatembea juani nikasikia kitu kinanuka kama nyama. Kuja kuangalia kumbe sie. Acha na male.
jasho kali ndugu yangu.
Jasho kali hamna vinyama nyama tu hivyo.
Hakika hela una mimi ninayo.
Usubiri kwanza, usinipe yako. Tulisu kutoa yako. Wewe ushakuwa mgeni wangu. Lazima nikuende nikufariji. Na hapa tunapiga juice, tukifika nyumbani tunakula kiporo. Kabla ya kiporo tunakula kwanza chai. Chai tunakula chakula. Utanielewa tu. Sikia. Shika kwanza hii. Hapo unapata juice hizi moja yako, Sasa kabla ya kwenda nipe kwanza vitu vyako nikushikie.
Mbili. Moja yangu. Ya.
Hapa mjini unaenda ukaenda kule ukapigwa
Hapana, ushaka jitu nimepigwa roba.
Ndugu yangu ajiongeza sana.
Ndugu yangu ni mkarimu sana.
Shaisha.
Haina shida.
Usiende kwanza, yani subiri. Nipe vitu vyako.
Hivi hapa.
Una simu? Una simu? Una simu wewe? Simu hela.
Watsomboka kweli ndugu yangu. Mimi najua ndugu yangu Dar es Salaam.
Ndio.
Ndugu yangu Dar es Salaam nimeambiwa kuwa ukifika Dar es Salaam uwe mjanja na uzuri watu wa Morogoro.
Utayaona.
Kwa kweli hatujali. Mimi nikasema nikafika Dar mimi nitapeliwe. Humo kuna mihela humo nimevuna mikarafuu kama umeona we kundwa.
Naiona hii.
Hawa juzi kati mwanangu nimechimba shamba langu la magimbi lote nimemaliza. Upande huu umeona 5,000 hizi zote. Kwa ndugu yangu pale.
Pale.
Haina shida.
Nimevuruga pale. Nenda tu hapa.
Mimi na Asikuibie mtu.
Wewe nenda. Ndivyo mimi niko hapa.
Oya mjomba dukani. Oya ndugu yangu, na ndugu yangu nimemwacha pale. Kaniambia unipe juisi za baridi kabisa bala mno. Juisi nyeusi ambazo za baridi. Na iko hapo, iko kimfano, iko hapo kicho chini hapo. Iko shilingi ngapi? 2000. Mbona mnauza bei matombo au hivi? Mjomba kweli. Nipe hizo za baridi. Mbona nipe za moto? We madako, nipe za baridi ndugu yangu atakuja kunipiga hapa. Nipe za baridi. Una pombo cha baridi, cha baridi. We jua lote unipe za moto, maana mimi nakuchemsha chai. Nipe juisi za baridi. Hizi hapa hizi kilo za baridi hizi. Halo mjomba. Abada kwa hapa ndo dukani kwako. Hapa mimi nakuja nimekupenda wewe mpole. Amwe. Unaye ukaenda wapi sasa? Sasa huyu kaniagiza juisi mjomba wai. Namletea juisi na hizi za baridi. Sasa tena anaondoka wapi? Na mimi sigo yangu je? Rasta. We Rasta, mjomba Rasta. Mjomba Rasta. Oya, ule muokota kobelo.
Ule mwokota kobelo. Ule mwokota kobelo. Wakajisikia mwenyewe. Mama. Hii. Sasa huyu bwana kaenda wapi? Na kwa nini hajanisubiria? Au mchezo tayari huu? Oya. Mizalizwa huyu. Huyu bwana ndiye nishakumbuka, nimempa pochi. Haya. Hii kweli si mama, simu yangu. Ndio mama, mkoba wangu wote. Anaangalia simu yangu. Mama! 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 Mjomba Rasta! Mjomba kutoka leo. Mama, hela zangu. Mishaliwa, mshadapeliwa. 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 Nishaumizwa baba. Sinyoi. Manyoi. Baba nimfuatilia hivi huyu nikikutana nje la kiapo ngambia ndugu yangu kwa nani aje dunia yako nisaidie niibie. Ila kuniibia hawezi yule bwana inaweza nalo nzuri. Sasa nalo nzuri yuko wapi? Hapa nzanga kama mwenye angalia kabisa mpaka ninye. Bora boda boda hiyo. Ah, mjomba boda boda. Hujamwona mtu huko nyuma? Watu wa dawa nadharau. Mwanafunzi, oya. Amheshimu wakubwa. Nyinyi mngekuta wanafunzi wa matombo nyinyi. Mtu anabukwa kabisa kule. Hela zangu.
Wewe sitaki kufanya kazi mpaka usimamiwe. Ah, tia tambala humo. Fanya haraka, yaani nikiwasema fanya haraka, fanya haraka. Changamka bwana wewe. Mwangalia anapokamua mikono kama ina wewe. Changamka nimekwambia. Anzia mlango, futa futa huo mlango. Paka kule juu, kipita na gombo refu liko wapi wewe? Paka kule juu. Ruka, yani ruka. Futa hadi kule kwenye kona kule, futa. Na usikute wa ukuta, wewe ukuta hapo alikwambia unajikulia ukuta wangu nani? Eh? Vitana hana ukuta umekuwa mweusi jamani. Wewe mbona huko mpeni huyu mchafu mchafu, yaani tangu kuja humu ndani mazingira machafu. Kwa nini? Alafu nikiwa naongea naomba ufanye kazi, usitaki unisikilize mimi. Futa vizuri. Tia tambaa kwenye wewe, weka maji, wewe weke maji. Nafanya tambaa kavu kavu hivi. Changamka, usiniangalie mimi sio TV. Kamua haraka, kamua, kamua. Hapo naomba ufanye. Sogea hapa. Wewe, weka ndoo. Weka, weka. Nanipa tabu sana kuinuka. Ah, kamua haraka haraka. Alafu kama ufute mara pili nani? Futa hapo chini mlangoni hapo vizuri. Tairi nyeusi nyeusi hizo futa. Una ina maji kama mtoto wa kike wewe. Huo kwenye mstari mweusi huko chini chini huko kwenye mstari mweusi futa vizuri. Alafu nitakupiga na hii ndoo. Futa vizuri, futa vizuri. Weka tambaa maji, usijeki bila maji wewe. Kamua. Yaani kile wewe mbona mzembe mzembe jamani wewe? Wewe mbona lazimisha mimi nikupige? Unalia nini? Nimekupiga mimi? Unalia nini? Haya. Deki vizuri. Panzia inua hapo, weka vizuri panzia udeki na usifunue nakwambia inua. Haya, futa vizuri kwenye mstari mweusi, yaani ukuta wote mchafu. Hivyo ukuta unaufanya nini wewe? Eh? Uongo usiwagi vizuri bwana unakuja ukutani kwangu, si ndio? Haya, deki deki vizuri. Yaani ile kona baada ya kona.
Wewe sasa kufanya kazi mpaka usimamiwe. Sasa leo nimepumzika nyumbani. Angalia sanduku limekaa chafu chafu. Yaani wewe mtoto uko kwani ukoje? Wamefundwa vipi kwenu? Eh? Rudia pale, rudia pale. Rudia kote. Kamua wewe. Arudi hapo chini. Fanya haraka.
Hakika wanipa kazi, wajua sitaiweza. Hakika wanipa kazi, wajua sitaiweza. Nisubiri hadi lini?
Dada shikamo. Hapa mimi unavyoona naitwa Kobelo na nishachanganyikiwa. Dadangu mimi hapa nimetoka Morogoro leo. Sasa mimi nimetoka Morogoro leo, nimekuta jamaa mmoja hapa lina mirasta marasta na nimevaa kofia. Sasa jamaa lile mimi ananiambiaje? Naomba unisaidie hapa nimekuja da ili nitafute maisha. Sasa hapa mimi kinachonikosi sina mwenyeji. Nafikiri sina mwenyeji. Jamaa kasema haina shida. Mimi nakusaidia, umesikia? Sasa poa, kibidi nakusaidia ukakae kwangu. Sasa kweli nimesema nikasema kae kwake. Sasa tumefika meno hapo katikati kuna duka moja. Sasa ngoja nichukue juisi, uone nipe simu yako. Alafu nipe na begi lako. Nikampa begi, nikampa simu. Nikampa hela zangu zote. Jamaa mpaka sasa hivi ziliani nimezi kukapita haya mtani. Hapo message nimeenda wapi? Mama dadangu, naomba unisaidie.
Kakaangu, basi usilie. Lakini kaka, hapa ni mjini, wewe unamwamini kila mtu, mtu mjui unamwachia vitu vyako kweli?
Amani dada, shikamoo.
Hapa mimi ninachokushauri, tuondoke mimi na wewe nikupeleke kwa mjumbe, ili kwamba mjumbe akakusaidia kupata vitu vyako.
Da, mama. Dada, wewe dada madako. Wewe yelo kweli. Asa wewe mtu unaweza kaiba apeleke kwa mjumbe vitu. Ama hivyo vitu alivyoiba anaweza kusema Kobelo nikamwekee kwa mjumbe. Anaweza kusema hivyo.
Unasikia kakaangu? Mjumbe ndo atakaye kusaidia kwa sababu mjumbe yeye anajua watu wake. Na itakuwa rahisi wewe kupata vitu vyako, sawa? Sasa unapolia hivi haisaidii.
Nikaniambia kasa nienda dukani hapo ngachukua juisi. Juisi yako. Unione naibiwa mimi kisa juisi. Morogoro hapa da hapa. Oya, oya, dadangu unapomwona mwambie kabisa Kobelo haibiwi, Mluguru haibiwi. Oya.
Sawa.
Mama.
Oya, sikiliza, sikiliza kaka. Basi pole. Sikiliza. Unasikia kaka? Unajua hata neno la Mungu linasema kwamba dhuluma uwaga haidumu siku zote. Kwa hiyo popote alipo fimbo ya Mungu itamfuata. Wewe mtegemee tu Mungu.
Nini? Fimbo ya Mungu. Nishalizwa anasema fimbo ya Mungu. Kwa nini asichapwe? Una msaada. Mama. Oya. Mimi nimekubali.
Hodi.
Karibu wifi huyo. Karibu.
Mambo.
Poa, kaka hata hayupo.
Jamani hata salamu za saizi. Leo hata sijamfuata kakaako. Leo nimekufuata wewe wifi yangu.
Acha uongo.
Haya wifi, kakaako ameenda wapi?
Kaka mmepishana naye muda si mrefu katoka.
Sawa wifi, mimi nilikuwa naenda pale, basi narudi. Nitakuja kupiga story na wewe. Ngoja mimi niende wifi alafu nitarudi.
Sawa, wifi sasa hivi unanenepa.
Wifi umeanza mambo yako eh.
Kakaangu anakutunza eh?
Bana wifi mimi sitaki bana, mimi nitarudi baadaye.
Wifi yangu wewe.
Shoga yangu. Usitaki kuniambia tangu jana tulivyoachana pale klabu ndo mpaka sasa hivi yule bwana akakuachia. Maana hizo nguo si ndo ulizovaa jana?
Shoga yangu, yaani sina hata hamu. Alichonifanyia niliondoka naye, lakini Yaani alichonifanyia sina hata hamu.
Haya, kakufanya nini? Kataka kitu chochote kitu au?
Ah, wewe.
Mara sina kujua shoga yangu na michezo yako. Subiri, nasikia harufu kutoka. Nilijua. Yaani nilijua tu. Yaani ukiniona nimekaa sehemu na furaha zangu, unakuja kuniharibia hali ya hewa. Haya, umefuata nini hapa? Wewe mbona nuka nuka hivyo jamani, mtoto wa kike kuwa msafi. Yaani sijui ananuka vitunguu maji, sijui swaumu, sijui matangawizi. Yaani viungo vyote vya kachumbari unavyowewe mwilini kwako.
Dada,
Unasemaje?
kile chakula.
Kwa hiyo kama chakula tayari ndio nini? Eh? Mimi ningekuwa na njaa ningekwambia na njaa. Hebu nitokee hapa bwana wewe. Wewe mbona sio msafi? Afu nitakupiga wewe. Mwanga anavyotembea, mfupi kama friji la Kichina. Yaani ananichafua huyu shoga yangu hujui tu hapa.
We nawe nini sasa hichi?
Unachokiona yeye shoga yangu ndo unachokiona, yaani vitu vinachekesha humu ndani.
Yaani wewe wakushindwa kuniambia mimi nikutafutie mdada. Mbona mshamba hivi?
Eh. Shoga yangu tatizo dada mjini wengi wajuaji. Ukimleta kiona bwana huku kumekuja bwana mzuri hapa, anaanza kumtaka anapita naye. Maswala hata siyataki. Ndio maana nikasema hii ngoma imetoka Mtwara dada. Vijijini huko ndani ndani.
Ah! Sasa ungeniambia mimi nikutafutie. Mimi nina wadada wewe, nina wadada na unanijua mimi nashindwa na nini?
Mboga ya samaki ile, anachukua mafuta nazi anatia ndo viungo vyake. Yaani ananitifua huyu. Achana naye shoga yangu asituharibie mood. Leo tunaenda kujiuza wapi?
Shemeji yako mwingine. Kaniambia tuende kidimbwi. Ni mwendo wa kuruka tu leo.
Leo usiniangushe.
Akakamwiti unaniona
Usiniangushe.
Ah, limeisha hilo shoga yangu.
Haya, ngoja hiyo mboga mboga tulete chakula hapa tule, then tutoke kidogo, si ndio? Wewe niandae hicho chakula niletee hapa. Ila muda mwingine anasaidia, maana muda mwingine anafanyaga kazi.
Wewe nao una mzigo.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Vizuri eh? Ah, see. Yaani kuna muda nikikaa hivi nakuwa naiona sura yako tu, huwezi amini. Kama siku ya jana nimelala bila kuoga. Kila nitaka kwenda kuoga na kuwaza. Kila nitaka kwenda kuoga, matokeo yake asubuhi hiyo. Umeniroga au?
Ila nyinyi wanaume ni waongo nyinyi.
Mimi tena?
Ah, sijamaanisha wewe.
Wanaume ni waongo wao, sio mimi. Unajua nikwambia kitu kimoja. Sura yako na jinsi ulivyo, ulikuwa unahitaji mbawa cause wewe ni malaika. Unakuwa unapepea angani. Unajua mimi sikudanganyi, ninachokwambia ni kweli. Na wish ningekuwa na uwezo hata kujenga dunia hivi ama sayari, tungetoka tungeenda kuishi huko. Watu hao wawili tu. Mimi na wewe. Na hilo komwe.
Unanipa bana, mimi sitaki.
Hivi yule bosi wako ana mume yule?
Hebu tuachane na hiyo mada.
Ah, unajua nimekuuliza kitaalam, mwanamke asiyekuwa na mahusiano anakuwa na makasiriko. Ya, na nimekwambia hivi kwa sababu nimeona ni mkali sana, alafu ukali wake hauna sababu maalum. Kama kuna siku nilijichanganya, nikaja kukuulizia, nikamkuta yeye. Nikajifanya kwamba mimi nauza maji. Alichonijibu, oya, aliniwashia moto. Yaani kile nikimwambia dada nisamee, si hivi na hivi anaongea. Na nikakuuliza yule ana mahusiano? Inaonekana hana mahusiano yaliyokomaa.
Yule hana mahusiano. Maisha yake anatoka usiku anarudi asubuhi. So mimi sielewi kazi anayofanya kwa kweli. Waga tu ananiambia anaenda kuvibe. Sasa sijajua kuvibe ndo nini, mimi mwenyewe sielewi.
Unajua katika mathematic love, kuna kitu kimoja kinaitwa relationship.
Subiri.
Mahusiano ya watu wawili.
Relationship ndo nini sasa hapo? Yaani mimi ndo umeniacha nyuma kabisa.
Ni mahusiano haya.
Ndio inaitwa relationship.
Relationship. Yaani watu wawili ambao wameanzisha safari ya malavidavi. Yeah.
Kwa hiyo ndo lugha gani? Ndo Kiingereza?
Na sio lugha, ni lugha. Yeah, ni Wabantu hao sasa. Kitaalam huba. Unajua kuna huba na huba.
Ngoja kwanza. Huba ndo nini?
Huba ni mtu ambaye alopenda kiasi kwamba asikii wala haoni. Aambiliki, ashauriki jambo lolote.
So unanitukana kwa
Alafu kuna mahaba. Mahaba ni ya watu wawili ambao tayari wako sehemu moja. Mimi na hapa tupo kwenye huba. Kama tutakuwa pamoja kitanda kimoja ndio tutaingia katika mahaba. Kitaalamu mahaba sana sana yapo kwa mke na mume. Wale wamehalalishwa kwa Mungu na wanadamu wanajua kwamba watu wako sehemu moja. Ndio maana mwili wao unakuwa huo, unakuwa mmoja.
Hapo kwenye kitanda kimoja hapo.
Kitanda kimoja ufanyaje?
Mimi kitanda kimoja mpaka unioe.
Kwa hiyo umepigaje hapo?
Kwani hujasikia?
Kwa hiyo mpaka nioe?
Yaani njoo tu nioe. Unajua mimi natamani tu kuolewa, nitoke kwenye yale maisha.
Piskali, mambo.
Mambo kwa Yesu, kwa Mtume Samuel alaykum, mambo kwa mgambo kasoro kirungu ndo sina, unasemaje?
Sawa dadangu. Mimi dadangu hapa mimi naitwa Kobelo. Kobelo nimetoka Matombo leo nimekuja da kutafuta maisha. Sasa hapa wewe ukaamini. Utaje hapo nyuma hapo ukasema bwana nimemwambia mimi nimekuja kutafuta maisha Dar es Salaam. Kaambia ndugu yangu, wewe kama umekuja kutafuta maisha na mimi hapa kinachoni kosti hapa mjini. Sina ndugu, sina pa kufikia. Hela ninayo, begi nguo zangu ninazo, simu ninalo, tambo nimenunua pale Mtamba bondeni. Tukushangaza zile jamaa kasema twende kusaidia nikupeleke hata kwangu kakae. Jamani, kachukua simu nunue juisi. Hiyo juisi bado upoze. Na mimi nikija kujiuliza nikasema Matombo na kunywa matogwa. Hapa mgeni wangu ananikaribisha juisi, nikaona jambo la alhamdulillah. Mimi hadi dadangu ameshachanganyikiwa, nishabibiwa. Sina pa kufikia, sina pa kulala. Shachanganyikiwa Kobelo.
Wewe sikiliza, naomba uende kwenye pointi. Shida yako ni nini unanisimamisha hapa barabarani?
Mimi yangu nachohitaji hapa. Mimi nipate pa kulala, nipate pa kula. Kama una kazi ndogo ndogo kwako mimi si ya kulinda, sijui kuoshaosha vyombo. Mimi naweza kwa sababu kule mimi Matombo nachimba hadi mbuku.
Kwa hiyo kama unatafuta kazi mimi ndo kiwanda, eh? Unashindwa kwenda viwandani kwa kutafuta kazi, wewe kuniambia mimi natafuta kazi. Kwa hiyo nikusaidieje? Kwanza kwa hivyo ulivyovaa atakayekupa wewe kazi nani? Yaani mimi mwenyewe nilivyokuwa tu nitaka kukimbia, sema kwa sababu umenisimamisha kiustaarabu. Sasa nisikilize, mimi sina kazi ya kukupa. Mimi mwenyewe mjanja kama wewe. Pita njia hapa, kuna njia inaingia kushoto. Ukishaingia kushoto, mtu yeyote utakayekutana naye mwambie bwana, samahani, naomba unisaidie kazi, mimi sina pa kufikia, atakusaidia kakaangu.
Basi sawa, mimi naomba oya, peace. Oya. Halo. Huu mchongo huu. Nimekuja mjini kuiba, nishaibiwa sasa hata chura wote nikose. Halo mwana dekedekela. Midako la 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 la. Halo wewe tulia, tapoka hapo mjini hapa nishajipata. Ibwa kuibiwa nimeibiwa, la sijaibiwa kuibiwa hela. Mimi nitabeba hata matenga hapa. Mimi nitalala wapi sasa?
Wewe umeanza kunizoea? Umeanza kunipanda kichwani sasa, si ndio? Wewe aliyokuambia uwashe feni kuanzia usiku mpaka asubuhi nani kakwambia? Wewe mimi na wewe naipata wapi? Nikusamea kitu gani? Unafanya vitu makusudi unategemea msamaha, si ndio? Sasa nakwambiaje? Hela yako tunagawana pasu kwa pasu. Nalipia fidia kwa shafeni kuanzia usiku mpaka asubuhi. Umesikia? Hasa nikusikie nikupee dada. Hela mbona imepungua? Unataka unijua ni nani? Naomba utoke mbele ya macho yangu. Naomba utoke mbele yangu. Muangalie anavyotembea. Wewe kijijini kwako ulikuwa unatumia feni, wewe sikuwa unatumia vibatari. Madirishani nimeweka viroba, mshezi mkubwa wewe. Sasa subiri, utanikoma mwisho wa mwezi.
Nisubiri mimi hadi lini? Heri ungenipa muda yajiri hayo, kwa nini? Siwape watu faida, niweke mwako moyoni.
Nisikize sawa, Karen. Katika maisha hakuna sehemu utakayokwenda kukosa changamoto, na ndio maana hii inaitwa dunia. Si umenielewa vizuri? Dunia ni uwanja wa vita.
Samira, hapana. Hapana, Samira, mimi nimechoka, ni bora tu niondoke Samira.
Usichoke.
Hapana.
Usichoke, kwa nini unachoka? Calm down, sawa. Umeelewa? Hautaki kulia. Unajua ni mzuri unavolia, unakuwa unajaribu. Sawa Karen.
Samira, nisikilize. Inafikaje hatua mimi na deki nasimamiwa kama mtoto mdogo kweli? Sawa, kusimamiwa kudeki ni haki yangu.
Mpaka chakula Samira, nanyimwa mpaka chakula mimi.
Oh. Hakuna sehemu utakayokwenda ukakosa changamoto. Kuna wakati changamoto zinatufunza mafunzo ambayo furaha na faraja haviwezi kutufunza, Karen. Sawa, yeye ni mwanadamu. Mwache. Si umenielewa? Usijike katika hali hiyo. Mimi nakupenda. Sipataki kuona chozi lako linamwagika. Tuko pamoja bega kwa bega. Sawa. Futa machozi. Tazame. Toto hiyo. Acha kulia. Sawa. Jikaze. So, unajua uko bored sana. Si tungeenda ndani kidogo. Umetoka uko nje ya mood. Ungepumzika kwanza alafu baadaye mimi nitakupeleka. Twende ndani basi ukapumzike. Maana uko out of mood. Sawa?
Mimi kama nilivyowaambia, yamenikuta makubwa sana kwa sababu mtu nilioamini kwamba anaweza kanisaidia, kumbe ndo kawa mbaya kwangu. Hapa mnaponiona, sijui naelekea wapi, sijui naenda kushoto au kulia. Naomba mnisaidie ndugu zangu. Nilivyotoka pale nikaamini nyinyi wanaume siku zote ndugu, japokuwa aloniibia hakuthamini udugu wangu.
Da.
Kwa ndo hivyo ndugu zangu. Sikitiko.
Pole jamaa wangu. Umetokea wapi?
Natokea Morogoro ndugu yangu, Matombo.
Piga hii kwanza.
Chukua mzee.
Hii si bangi.
Ah, wewe piga tu, akili zitakaa fiti.
Kwa sababu nina masikitiko. Acha tu nivute, bora nipunguze hasia.
Piga piga piga.
Wasikia? Wasikia? Wewe tayari. Wewe kwa utawala wetu.
Ah, kuna dadeki. Mama. Sikubali. Nataka hela zangu. Nataka hela zangu.
Wasikia? Wasikia?
Wewe ndo mwizi. Mimi nilijua wewe, nataka unisaidie. Mda ule mbona kunisaidia? Wewe mwizi. Wewe mimi sikujui. Mimi nakujua wewe mwizi ndio ulioniibia.
Mimi tena.
Kwani mimi sikujui?
Wa mimi mwizi.
Wewe mwizi, wewe mwizi, madako yako. Yaani nipoeni tu. Nipoeni tu. Mimi Mungu anasema nitapata vitu vingine.
Wasikia? Ukisharuka. Sasa sikia. Oh, sisi tukusaidia. Wewe tayari ushakuwa utawala wetu. Wasikia? Sina luka wote mageto, unaenda unaishi na sisi, sawa?
Wasemaje?
Iko hivi. Yaani hicho kitu ulichokipiga tayari tushakutawaza. Ushakuwa msela wetu, ushakuwa muuni wetu. Sawa?
Basi sina shida ndugu zangu.
Yaani popote pale tunapoelekea wewe upo.
Hapo ni tu. Amenibi hapo mnanisaidia hapo.
Twende.
Amekuja na mkosi. Yaani watu walionibia ndo wananisaidia.
Twende. Ah, twende bana, aliyekuibia nani?
Haina shida. Mjomba, wewe mimi nakukalili. Mimi nimekukalili sana. Ulionibia wewe. Mimi sikujui. Sema hii yangu.
Kamata basi.
Ah, hii sio yangu. Ah, we kofi yangu mimi.
Wewe vipi wewe?
Ah, we kofi yangu. Mmeona? We kofi yangu si. We madako. Si kofi yako.
Basi tuweze tuondoke. Chupa kweli. Twende. Oh, huku bana.
Umeona? Wewe kama nilivyokuambia hivyo. Ukiwa na mimi matatizo madogo madogo yanaisha, kwamba kuibiwa kwangu kusiwe labda mimi ndo kukukosa wewe. Maisha kitushinda hapa tunaondoka matombo.
Sasa kaka, umenikubalia kabisa mimi?
Wewe nikuulize, umenikubalia? Wewe unaniuliza hata mimi nimekukubalia, nimekutongoza jamani.
Ndio kaka, mimi nimekubali. Lakini kaka, mimi sitaki unichezee.
Wewe.
Yeye, unajua siku kule kwetu wanaletaga mang'ombe mengi. Kwa hiyo usinichezee, mimi wa baba watanishangaa sana.
Kwa ngombe kitu kimoja mlembo. Tulia, tulizana. Hapo ushakutana na Mluguru ambaye kiukweli mimi nina miela. Nilivyokuja nimekuja na miela mamangu mwiko, lakini mimi kukuchezea nikucheze kwa vipi? Mimi nitakuwa chizi nikucheze wewe. Wewe mrembo mtoto.
Uleta kinaye nao.
Kaka, nalengo nzira ya kubeta.
Wewe uko pala mape. Haya.
We mjomba we. Habari gani kwanza? Salimia bwana wa Tanzania kwanza, anapokutana tusalimiane. Unafika unaongeleshana hiki lugha. Mjomba na mimi kwa sababu hamna Mluguru mwenzangu hapa. Mimi namuuliza mrembo. Hii mtao mimi mgeni nimetokea.
Bebe, ntegelekage sawa. Uko kandila mape haho wewe. Naliko kanda mape haha tu.
Kaka, atena kosa.
Bebe, nakwira kine. Kaya, kangejaga. Shenjige twebe. Afu wewe ntegelekage sawa.
Mjomba, mimi kiukweli nilikuwa namuulizia hapa kwamba wapi njia iko wapi. Mimi sio kana nilikuwa na nia mbaya. Umeona? Naomba unisamehe kama itakuwa nimekukosea. Sawa mjomba wangu. Mimi kutongoza ili nimtongoze. Huyu sasa na dadangu. Haiwezekani nifanye kitu kama hicho ndugu yangu. Umesikia? Wewe Msukuma mimi Mluguru, sisi watani.
Bebe ndekage getore ni minya. Afu ntegelekage. Ushiko na lako sankanko ni lompo lyano wewe. Wewe wa makolo mato mato wewe. Hey. Aulanteba na nani?
We kakako yupo?
Kakaangu ameenda kazini kule.
Huya, liambii kabisa. Mimi niko belo. Umeona? Mimi najua ngumi, najua utata. Mimi nishai hivi anijui vizuri. Oya. Mimi nikisema nipige. Alo nishai kupiga Jackson na JT kipindi hicho kabla hajafa, wamekuja Bongo wakaulizwa mtu akupigana naye nani? Nikaambiwa Kobelo katokea Matombo ndo mtu anaweza kupigana na wewe. Sasa sikiliza. Hapa mimi nimekuja kuchukua tuondoke. Kwilika.
Sasa Kobelo, kakaangu ni mkali sana, namuogopa.
We vipi wewe? Usitaki kunichelewesha sawa? Mimi hapa toka nilipofika sija nani, naomba tuondoke. Huyu kaka kuna mwogopa nini? Akija mimi naishi naye. Hapa nguvu zipo, ngumi zinatoka kama nilivyokuambia. Tuondoke. Niko live natamba naye mchumba wangu.
Sasa Kobelo,
Niambie mchumba. Nishike kio.
sasa kaka akitukuta hapa, mimi naogopa.
Unaogopa nini mpenzi wangu? Wewe jiachie, kakako boya hawezi kufanya lolote. Mimi nikishapenda nimependa.
Kweli?
Umesikia? Kama nilivyokuahidi, bwa kila chini, bwa kila juu, yote utapajua. Hapo nywele zako hivi viweke hapa ndo unapendeza mchumba wangu. Ngoja nikufunge. Hapa sasa nimekuja kuchukua mpenzi wangu.
Nifunge sasa vizuri na wewe.
Nitakufunga chumbani usijali. Hapa nimekuja kuchukua. Nataka tuende nyumbani. Sawa eh? Ehe, tuondoke nyumbani kwa sababu toka nilipofika hapa mahusiano yetu tulipoanza hatujawahi.
Kali sana.
We kakako mkalisema kwamba mimi najua ngumi.
Sasa mbona unanikaribia sasa?
Tuondoke. Haya mchumba.
Mbona unanikaribia? Mimi nitagaidi sasa.
Hasira hasira za usigairi bwana. Hasira hasira.
Nakupendaga Kobelo.
Hapa uko live na kaka hapa. Oya, nisubiri hapa. Nisubiri hapa. Ngoja kwanza nikaseti mazingira hapo, nikachukue funguo, kuna funguo sehemu naiweka hapo. Hapo ndo nikija hapa nachukua nafungua kutoka na kitu langu, watoto wadogo wananiazima sana. Hata Diamond unavyomuona vile superstar wake. Kashaikuja kutumia geto langu. Wasanii wakubwa wakubwa wenye vyeo vyeo wanakuja sana hapa, ukichelewa sema tumechelewa. Kuna msanii mmoja hivi kaimba hii hapa siji. Ni
Kobero wewe. Sawa, nakusikiliza. Nenda ila uwahi, maana ukichelewa unakuta mimi nimeondoka.
We uondoke. Usiondoke mamangu, nisubiri hapa hapa. Hapa hapa ngoni nifungue mlango, ukija wewe uchome ndani.
Sawa, mimi nakusubiri hapa hapa ila uwahi.
Na wahi, wewe unachoma ndani tu. Jamani, tulia hapa. Masera zangu vipi? Wanangu mimi nawapenda nyinyi. Bila kuchoka ndugu zangu. Hapa bulibuli. Nisikilize ndugu zangu. Hapa nilipo nimekuja na mchumba. Mchumba huyo nikimkosa leo alo Kobero sitokunani tena na sitompata tena. Naomba mnisaidie ndugu zangu. Kama dakika moja tu mimi namaliza hapo, sawa? Nipige miungu yangu.
Sikia basi. Unaimba tarabu. Bobu vipi?
Ndugu zangu, mimi simbi tarabu wala simbi mchiliku wala singeli. Na mchumba yuko hapa.
Wasikia? Tunakupangilia, tunakupa msondo hapa katikati au sio? Wasikia? Sio gwadu ile ile ushatukaba. Wae, wasikia? Sasa kasema anachula.
Naye yuko hapa nyuma, naye mimi.
Wasikia sasa?
Mwanangu nisaidieni.
Wasikia basi acha kuruka ruka kibwata bwata hivyo vipi?
Saidieni ndugu zangu.
Wa tomboi vipi? Ta. Wasikia? Ili zali. Tena sio zali mentali, ili zali demu wake Mondi, wasikia? Udemu kubabake tunaruka naye.
Tunaruka naye?
Tunaruka naye moja moja wa. Sikia.
Wajomba vipi mbona sielewi? Mlukina nani? Oya, nimesema huyo shemeji yenu. Naomba mnipishe dakika moja ama mbili. Mimi siko mbali ndugu zangu.
Babu wewe tuliza ndomboro basi. Mbona ongea sana
hapa nilipo na ugwadu. Mimi napiga polini kila siku nachoka ndugu yenu. Mtafika mimi.
Chukulia hii moja basi.
Ndugu yangu, mimi naomba mnisaidie.
Wasikia? Udemu nimleta anaanza na mimi, anafuata huyu afu anamaliza na wewe. Watushamaliza hii sheria.
Mjomba, una akili kweli sasa wewe? Mimi shemeji yenu toka lini demu mmoja tukaingia watu? Nyinyi jamani, nyinyi mnataka muue mtoto wa watu. Huyo shemeji yenu mumuheshimu kama mlivyonipokea mimi. Naombeni shemeji mimi mumpokee hivyo hivyo. Sasa mnataka jamani kweli nisaidieni ndugu zangu. Ndio maana nimeomba dakika moja ama mbili. Kaeni pembeni. Mimi nizame naye kwa sababu nishasema nina geto na langu. Naomba nisaidie.
Sasa mbona haji? Mimi najiondokea bana. Yeah. Yeye amechelewa kwa alafu analeta nani?
Wewe kama unafuata mtoto aanze na mimi amalize na wewe afuate wewe. Wafuata demu. Kama hutaki toka. Wachekecha changanya au makongoro wasijichenge huko.
Hivi wewe mgambo, polisi, askari jeshi. Wewe unajichukulia nani wewe? Wewe naye unataka kumshauri mwanao mimi nipate geto. Wewe unajua mimi jinsi gani nilivyojisifu kana geto. Wewe unaninyanyasa. Kama mjomba kusema mkasema. Wewe mgeshi jela unanionaje? Mimi nitamdanganya na geto. Mama! Mama, kwa nini umechelewa kuja na nafasi?
Kachambe ko. Kachambe ko kule. Wachanganya kongoro basi.
Oya, Oya, nimemsela babu.
oya. Changanya.
Tu.
Au sio?
Wewe ndio.
Au sio?
Ndio.
Washamaliza mji.
Milia kweli jamani. Ila mkosi umeanzia kwa ile misela ile. Kwani kulipisha dakika mbili mimi ningezama kamshale ningerudi. Ambe mimi ningekuwa tayari. Yaani nyinyi wanajikuta na nani sijui hao wanajikuta nani hao? Mna mbavu zambwa mnasema mna nyumba. Alo kuna dada kizi zalau. Mimi ningezama pupu mtoto watu kashaumia kule. Alo ningekuwa ningejivunia japo kwa nimekuja da nimeibiwa. Lakini nilichokiambulia nimepata mchumba wa Dar es Salaam. Hii sasa kwamba kwenda Marekani afu ukampata demu wa Marekani. Halo mjomba ulala bure. Umwaka na mkosi wetu kanivyokuja da sijawahi kuburudika. Mikosi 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 mikosi. Mchumba watu mzuri, mtoto akisukuma wewe. Sijajua mtoto akisukuma na burudani gani. Ningempiga sogojo mimi hapa kocho kocho. Mmentilia gundu wanangwe. Mtafuta mibangenu mimi mademu naopo wanangu. Wewe unafikiri we walugu tunavyojua kuongea. Chula kila siku naleta na ipo siku nitatia hata sumu mwenye muame hapa. Mtaniachia mjembe.
Yaone kama mali peleka benki. Wewe ni nani na kwa nini umeingia ndani kwangu bila ruksa yangu? Alokufungulia geti pale ni nani?
Samahani, niligonga sana, geti lilikuwa wazi nikaona niingie.
Kwa hiyo ulivyoona kimo kaamua uingie ndani, si ndio? Nyie ndio hizo wenyewe mnakuta nyumba za watu zipo kimya mnaingia mnaiba, si ndio? Nikikuitia mwizi nitakuwa nimekosea dada?
Hapana, naomba nisamehe.
Shida yako ni nini?
Samahani dada, nilikuwa namuulizia Karen.
Mkuja kumuulizia Karen nyumbani kwangu. Kwa hiyo umeshindwa kutafuta kote kwa pako nyumbani kwangu, si ndio? Hivi una akili wewe? Alikwambia hapa ni kwao? Eh? Sasa nisikilize. Hapa Karen nyumbani kwangu hayupo. Naomba unitolee uchafu wako hapa. Toka kwangu!
Na ukutwa na majonzi washindwe kujieleza, na nyingi za usimanzi fikira kuwapoteza.
Wewe usinigonge kama unanidai la kodi.
Habari yako?
Sijaziandika, sema shida yako.
Mimi shida yangu dadangu, hapa unavyoniona jua kali hoteli, mimi natafuta kazi. Kutafuta kazi dadangu.
Wewe hebu ongelea hapo nje, unaingia nani? Nimekwambia uingie ndani.
Haya kweli. Basi mimi mwenzi unatafuta kazi. Naona una shughuli nyingi. Una viroba kule, kuna migari. Mimi naweza kuosha gari hadi kule chini kule. Umeona kule? Mimi nina uwezo wa kukua kwa nikawafanyisha jogging kila siku, niwakimbize pa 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 pa. Wapashe misuli joto asubuhi. Alafu pia Dada una kazi nyingi.
wewe hebu ongea. Toka, nitakuitia mwizi. Mwizi!
Basi dadangu. Hapo mbona sura yako kaa songini wewe? Wewe ambaye ni kama kuna siku nimekukuta kule niko.
Sio kuna siku ulinikuta kule chini nikakwambia mimi sina kazi. Au nikumbuke?
Hii bwana Mungu kweli kabariki. Huo ni kama ndani yetu kuna kitu. Mpaka leo siku ya pili na Mungu kasema mimi hapa nimejua jika unakaa hapa dadangu. Naomba unisaidie. Jumba hili lako. Dadangu na maisha mazuri mwewe wewe.
La babako sio la kwangu.
Chamba udugu. Kule kaa kule mwewe
kutoka. Kaa hapa, kaa hapa. Uko unachungulia nini?
Napata. Wewe dada. Hey! Napata kazi.
Paka limeniumiza mshenzi.
Wewe dada. Wewe dada. Wewe dada mjini hivi nyinyi mnajiona kina nani? Wewe mimi humu unaona kabisa una mikazi kibao, lakini pia unanyima kazi. Mimi bwana nitakapofika mjini hapa mimi nina mkasi. Kuibiwa. Wauni wamenipokea alafu wananinyanyasa wananinyima hadi ghetto. Naomba kazi nijitegemee. Maana nyima naomba kazi. Wewe dada, naomba kazi. Mama. Mwaka mkazi. Mwaka wanayo, mwaka wangu mimi. Naomba kazi dada. Dada naomba kazi. Mimi hapa mimi utanikuta baba. Mimi akamunipe kazi. Naondoka.
Katika maisha hakuna sehemu utakayokwenda ukakosa changamoto, na ndio maana hii inaitwa dunia. Si umenielewa vizuri? Dunia ni uwanja wa vita.
Samira, hapana. Hapana, Samira, mimi nimechoka, ni bora tu niondoke Samira.
Usichoke.
Hapana.
Usichoke, kwa nini unachoka? Calm down, sawa. Umenielewa? Hautakiwi kulia. Unajua ni mzuri unavolia unakuwa unajaribu. Sawa Karen.
Samira, nisikilize. Inafika hadi hatua mimi na deki nasimamiwa kama mtoto mdogo kweli? Sawa, kusimamiwa kudeki ni haki yangu. Mpaka chakula Samira, nanyimwa mpaka chakula mimi.
Oh. Hakuna sehemu utakayokwenda ukakosa changamoto. Kuna wakati changamoto zinatufunza mafunzo ambayo furaha na faraja haviwezi kutufunza Karen. Sawa, yeye ni mwanadamu. Mwache. Si umenielewa? Usijike katika hali hiyo. Mimi nakupenda. Sipatali kuona chozi lako linamwagika.
Andu wali wajaga he?
Nilikuwa nimefuata maji pale hivi.
Wali wajila kaminzi bebe? Angalila kahenaha mjini. Nashika hakaya hanu sange nyango gwalugulaga tuimba wali wajaga he? Ya waniwila wajila kaminzi nakuleka. Ushikulu wene nakusanga na kabehi wimila kaho giki. Kaliko yombisha Kiswahili mba ni Kiswahili mba kahe akenako. Kali yamkamka.
Nasangaga minze gatenaga kaka. Nolilekako.
Nalikuwila lwa ng'wisho. Ululabuche nhumba hakaya henaha. Sawa? Uligwa? Impo ulinidegeleka?
Ndio kaka.
Nalikushosha Shinyanga. Nenaja. Nasange wazukaga sawa?
Nimekuja kukuaga dadangu. Dada, mimi naondoka naenda nyumbani.
Karen, hebu ngoja kwanza. Karen ni mdogo wangu. Unafikiri huu uamuzi wa kuondoka kurudi nyumbani ni sahihi?
Dada, mimi nimechoka. Dada, mimi binadamu. Dada, mimi na miaka 2 nimefanya kazi pale. Lakini uweza mimi dadangu natafutiwa tu sababu ndogo ndogo tu. Nakatwa mshahara wangu dadangu. Hivi imagine ni mtu gani anaweza kuvumilia ndani ya miaka 2? Nakuja napewa 20,000 dadangu. Ni nani anaweza kuvumilia hiko kitu dada? Mimi pia ni binadamu dadangu, nimekuja kutafuta. Sitaki kuonewa, sitaki kufanyiwa nayofanyiwa dada. Dada, mimi nimechoka, nimechoka dada.
Mimi hata siingii ndani. Nataka niwahi nyumbani maana nimechoka hapa hatari.
Yaani shoga yangu nimechoka viungo vyote vya mwili. Tangu asubuhi nahangaika kumtafuta yule msichana, sijui kaenda wapi. Unajua kutafuta kitu ambacho kiongee ni shida. Sasa atakuwa kaenda wapi jamani udada? Unajua sijai kumkosea wala kunikosea yule mtoto. Tulikuwa tunaishi vizuri tena kwa upendo. Yaani hata kija mgeni anajua kabisa yule mtoto wangu au mdogo wangu.
Au itakuwa kuna kitu umemkosea wewe?
Hapana, sijai kumkosea mimi.
Sasa atakuwa ameenda wapi? Au labda atakuwa amepata kibwana labda kimemfungia huko. Si unajua hao wadada wa kazi.
Yaani kusema kweli mpenzi wangu, sijai kumuona tabia zote za ajabu. Wewe ndio unapajua kwao kwa sababu wewe ndio ulioniletea. Labda tungejaribu kuuliza kwao kama yupo.
Basi sawa, mimi nitajaribu kuwapigia wazazi wake, nitawauliza kama atakuwepo kule nitakupa taarifa, kama hatakuwepo tutaenda kumtafuta mpaka tumpate, maana yule mtoto wa watu.
Sawa baby, nitafurahi sana. Yaani sina amani. At least akipatikana yuko ni mzima. Si unajua dunia sasa hivi imebadilika.
Mimi mwenyewe sielewi hapa kitu chochote kinauma, sio kama nitapata usingizi leo mpaka apatikane mtoto wa watu.
Na imani Mungu yupo atapatikana.
Basi sawa, acha mimi niende nyumbani tutawasiliana.
Aya, sawa.
Mimi nimekuja hapa dadangu, sipo kwa ubaya. Hapa utaweza kujiuliza kwamba geti kanifungulia nani? Uzuri nina uzoefu sana kuruka fensi, nimepitia pale.
Maana nikaona nikigonga hodi dadangu hutonisikiliza. Nilikuja na wazo nibomoe ukuta, nikasema da, hakuna. Dadangu nihame mikono hivi juu. Dadangu mimi nahitaji kazi. Najua nishakusumbua sana na ukasema huna kazi. Dada, mimi nanyanyasika, mimi kama mdogo wako, nichukulie kama kiumbe chako, mtoto wa mwanamke mwenzio ambaye umetokea kule kule ambapo mnapotupata, umenikeshesha mimi kwenye tumbo lako miezi 9. Chukulia kama mwanao, pia nichukulie kama bwanako. Nichukulie kama nani Kobelo ambaye natafuta kazi. Umesikia dadangu? Dada, naomba mshawishi mwenzio, nateseka mwenzenu. Naishi na watu wabaya.
Shoga yangu, huyu ndo shemeji uliniambia?
Wewe. Hivi unavyokuwa unaongea unakuwa umekunywa mafuta taa, unaongea kwa speed au unakuwa unatumia fresh? Mbona sikuelewi? Wewe juzi si nilikufukuza na kukwambia sina kazi humu ndani, unataka nini tena roho yangu? Shogangu, huyu juzi nilimfukuza lakini nashangaa leo karudi. Hivi kwenye mahusiano yako uko hivyo hivyo king'ang'a au ni kwangu mimi tu unanisumbua hivyo? Nataka kazi.
Mimi dadangu, mimi nataka kazi, maana sio mara moja sio mara mbili, na mimi bora nikuchoshe ili hapa naweza kupata kazi.
Sina kazi humu ndani kwangu.
Kazi unayo. Usitaki kuniambia una kazi. Kazi unayo. Mimi najua tu kule kuna migari, humu mibustani, mimi naweza vyote, mbona hivyo? Kazi unayo.
Okay, sawa. Unaweza kuosha vyombo?
Kuosha vyombo. Kuosha vyombo matumbo kule kiukwe. Kuosha vyombo, kuosha vyombo hapana. Kuosha vyombo dadangu mimi siwezi. Vipi kazi nyingine? Mbona kazi unazo nyingi?
Okay, sawa. Naona kazi ya vyombo imekushinda. Una simu hapo?
Simu wani bila. Wani bila. Toka siku ile ambayo nilivyokutana na wewe nikakwambia nimepotea.
Okay, sawa. Basi nitatumia namba yangu kukuunganisha na P Diddy. Uko tayari?
Nini?
Nitatumia simu yangu kukuunganisha na P Diddy. Uko tayari?
Yule P Diddy mwenye mafuta ambaye watoto wa kiume anawafanyia hivi afu anakupa utajiri, anawafanya wewe bwana wewe. Dada, wewe P Diddy ushawahi kumsikia? Maana nilikuwa kijiji lakini nasikia taarifa zake. Huyo kwamba kuna vitu anakufanyia unakuwa tajiri. Si ndio unayemuongelea wewe?
Ndio huyo huyo.
Ndio huyo. Sasa mimi wewe dada unanitakia nini kwamba niharibike mimi nimejitunza ufulana wangu jamani? Wewe unachotaka niponze kichogo.
Oya, kama uko tayari bwana naomba ondoke basi, usiniharibie mudi yangu.
P Diddy. Mimi naomba nionane naye P Diddy. Mimi naweza nikambadilisha mawazo tu. Kuna kingine naweza nikampa lakini sio vile ambavyo anavyofanyaga yeye. Una kipolo.
Ulikiweka?
We nenda, si umeambiwa uende? Ha?
Nyau.
Wewe, hebu ondoka nyau wangu wa nini? Nenda bwana, nenda.
Wewe dada. Wewe. Wewe dada. Wewe.
Unasemaje?
Kwani ugomvi? Umechoka hoi mwanangu. Toka umetokea kule chini.
Kwa hiyo
nakuona uko live. Allah. Hapa mimi sina Allah. Allah. Kweli bwana. Unajua wewe toka siku nilivyokuona kule. Kule dada ambaye nimekuja kuomba kazi. Yule kiukweli ananing'ang'aniza sana. Wewe Kobelo unasikia una uzoefu mzuri ukae getini uje unifanyie usafi. Sasa siku ile eti baada ya kukuona wewe anajifanya eti kwamba anijui kwanza namuomba omba kazi. Kumbe yeye ndo ananing'ang'aniza. Baada hapo sasa akaja kunitumia SMS akatuma watoto. Bwana njoo Kobelo huyu hapo, kaanza kunipa mshahara kabla sijaanza kufanya kazi. Yule wewe zuri hapa nina mihela ya kazi kanilipa, nikamwambia kazi nakuja kwa muda ambao unaotaka mimi. Umesikia? Kwa hadi muda ulipo tu naenda kazini kwake.
Kwa hiyo nikusaidia.
Pisio. Wewe nikwambie kitu kimoja. Unajua wewe mzuri. Wewe mzuri katika dunia hii watu kama nyinyi mko wachache.
Usinishike bwana.
Mbona watu wa damu mnanifanyia hivi nyinyi, mimi mnanionaje? Hujui mimi hapa ndicho dadangu nasala wewe. Wewe nikwambie kitu kimoja. Wewe mfano una mapenzi na mimi. Wewe hapo hutopungukiwa kupendeza, hutopungukiwa nywele unawekaje hivi? Nywele unataka hizo hapo muda mwingine zilale hivi, muda mwingine upendeze mtoto wa kike. Angalia wewe ulivyo hivi, hizi ndala tu za kiume unatakiwa muda kama huu uvae sampo yako moja kali sana. Hizo ukienda matombo ziko pale Mtamba.
Wewe hebu kelele kwanza. Unaongea sana. Wewe ni kichaa. Hivi unajielewa vizuri? Yaani wewe ulivyo hivyo kunisimamisha mimi?
Anaku vipi ndugu yangu? Na poa poa ndugu yangu, nakuja nipo hapa na shemeji.
Subiri. Kobelo.
Nini?
Unakuwa nyabu nyabu wewe rafiki yangu. Asu umechukua t-shirt yangu afu mimi navaa t-shirt gani?
Nini?
Acha kunikonyeza bana. Wewe t-shirt nimeifua jana usiku.
Ambayo nataka kabisa asubuhi nipige niingie mitaani. Afu wewe tayari umeiva.
Kwa unachohitaji sifa, unachohitaji kwamba nionekane kwamba nini au vipi?
Wakobero wewe. Unakuwa yaani mbona uishiwi maneno wewe? Afu sikia
Bali tutaongea, nenda nyumbani tutaongea. Yaani mbona mimi sisemi kama nakaa kwenye geto langu? Mimi nimewafadhili mara ngapi nyinyi? Kitanda mnacholala si cha kwangu mimi nyinyi. Au mpaka nije ni watu leo kuvaa t-shirt yako, kumbe binadamu haki ya Mungu hamna msaada. Geto mnawafadhili wewe na mwenza mnanivutia mibangi kila siku, mnanichafulia hali ya hewa. Kuvaa kwa hiyo tunakaa chumba kimoja. Nisivae nguo yako.
Yaani kila kitu unachukua kwangu afu unaanza kunipandisha sauti.
Nisivae
Yaani kila kitu unachukua kwangu afu unanipandisha sauti. Waleta t-shirt. Hiyo t-shirt nimefua jana usiku. Nataka ningie zangu mtaani nichekeche nipate hela. Yaani wewe geto kwangu, kila kitu kwangu.
Ni
wewe Kobero, Kobero mimi nakuheshimu. Hivyo viatu vyenyewe ulivyovaa kwangu. Nimekustiri tu mbwa wewe. T-shirt umetinga kwangu, kofia kwako hiyo. Wewe kofia nime Kobero. Kobero wewe. Shenzi kabisa. Sema dadangu. Sema bora.
Wewe nawe. Aya, kapeleke t-shirt ya watu huko. Maana umekaa unajisifu hadi nguo zenyewe za kuwazima tu. Hasa hiyo t-shirt ya shilingi ngapi? Si 10,000, si 15,000.
Si basi ameisha matangazo.
Ai, se, nyie. Kaone kalivyo. Miguu kachelewa.
Mnajikuta watoto wa da. Da gani na milima? Ida au kidako salama. Da kani kubwa kila chini, wewe natoka mko da. Da udongo mwekundu. Hamnajishaua.
Subira kwenye mapenzi, majabali ya waliza, na ukutwa na majozi, washindwe kujieleza.
We kwantu wewe. Umetoka wapi wewe?
Kaka, nimetoka kwa rafiki yangu.
Ah. Ulipango na tena masalangu. Wewe rafiki gani uliye naye wewe ambaye mimi simjui?
Kaka, rafiki yangu anaitwa Neema, ndiko nilikuwa nimeenda.
Kwantu nalishokela hangi kwantu wewe. Aho wiza mjini ngana o manake kila shana shile wangu. Yaani umekuja mjini kila kitu kajua kipo.
Kaka, nisamee tu. Nisamee yake tu kaka.
Kwa kuwa umetangulia wewe kuja mjini na Kiswahili unakijua vizuri. Sasa hivi mimi mnaniona mimi sio wa maana eti. Sasa mkuu wangu mkuu wako, tunatoka hapa tunaenda mpaka kwa rafiki yako. Alafu nikute sasa rafiki yako aseme kwamba hujakanyaga kwake. Uleni tebirero, tangulia twende huko. Tangulia basi. Toka kashitoje. Wewe umeniambia ni huku chini. Tangulia huko huko sasa. Aseme hujakanyaga kwake. Changanya hizo kongoro hizo tangulia. Wewe. Hebu nisubiria kwanza hapo kidogo. Hivi tangia tutoke kule mpaka tunafika hapa, hatujafika tu kwa rafiki yako.
Kaka, nimepasahau kabisa. Sijui ni huku, sijui ni huku, sijui ni huku.
Ah, uleni cheze langu. Unanifanyia mchezo wa kuzunguruka. Umekuwa sasa na wewe nani yule anayempa zunguruka eti? Hebu tangulia sasa, tangulia. Naomba wewe tujage. Che.
Neema.
Kwa huyu ndo Neema. Ndo rafiki yako. Ah, wewe tata wewe. Huyu kwantu amekuja kwako.
We dada, unanifahamu mimi wewe?
Wewe si ndo Neema.
Tulionana wapi we dada wewe? Mimi sikufahamu, wewe unanifahamu mimi wewe?
Wewe ni Neema kabisa. Wewe nimetoka kwako sasa hivi kabisa.
We dada, mimi sikufahamu na unifahamu na siitwi Neema, si unanielewa?
Wewe tata, hebu ngoja kwanza kidogo. Unajua mnanichanganya nyie wawili, sawa? Tena mnanivuruga akili yangu. Huyu ametoka saa 12 alfajiri. Amekuja kurudi jioni. Unaona? Sasa ameniambia kwamba hivi nilikuwa nimeenda kwa rafiki yangu Neema. Sasa nikamwambiaje? Tangulia twende unipeleke kule kwa Neema.
Sasa tumefika hapa, anakusonta wewe na anakushikilia anakung'ang'ania. Alafu unaniambia mchuani. Wangapi hapo tumekutana nao kule njiani kule? Eh? Banka hapo twawabeta konsela kono kwa tuliza kono. Kwiza uko choro wewe. Kwa sisi hatuna kitu tena masarubi sangu.
Unasikia kaka? Huyu atakuwa kachanganyikiwa. Kachanganyikiwa huyu. Mimi siitwi Neema na sijawahi kuonana naye hata siku hii.
Pantu.
Kaka wangu enegete.
Hena hao huko nitaibu na nani? Niambie ukweli, huyu ni nani?
Eti wewe si ndo Neema kabisa. Wewe dada wewe vipi? Umechanganyikiwa au? Wewe unanijua mimi wewe? Mimi siitwi Neema, si unanielewa? Alafu mimi na yeye hatujawahi kuonana hata siku hii. Ndio kwanza tumeonana hapa.
Ureshinerejo mwiyo. Atizo ya mpango. Yana akoteba komayo. Tangulia twende unipeleke kwa Neema huyo.
Ndio huyo kaka.
Nibone. Kwantu tizoni koya. Nipeleke kwa Neema. Moja, mbili, tatu. Ai kaka toje. Shachebe.
Vipi mbona kama
Hebu tangulia twende. Unashangaa shangaa nini hapa?
Nimetoka kwa Kobero.
We koma we. Umetoka kwa nani? Msukuma tuliza akili zako. Umetoka kwa nani wewe?
Si kwako wewe Kobero.
Wewe Msukuma. Naomba unielewe mjomba kulika. Huyu mimi hajatoka kwangu.
Kobero.
Nisikilize. Ushikolo ane nakakusanga wimera kana ketiro mbuliane. Nikakuacha tu na nikakwambia usirudie. Kumbe mimi naamka asubuhi nakuta ameshaondoka ndani, kumbe amekuja kwa kweli.
Msukuma taratibu, kidole na kucha. Mimi huyu hajatoka kwangu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe, hebu tuliza akili zako. Wewe umetoka kwangu wewe. Wewe ungetoka kwangu mimi singechangamka hapa, mwili ungekuwa laini. Hebu mwambie ukweli kakako.
Nakwambia nimetoka kwa huyu kabisa asubuhi mimi nimeenda kabisa, nimekutoroka ndani.
Nitegerekage Kobero, impa hiyo, impa Kobero. Nisikilize kwa umakini, sawa? Mimi hapa nimeshavurugwa kichwa changu. Huyu ni dada yangu kabisa. Tumbo tumbo, mama mmoja baba mmoja. Sawa? Sisi tunasikilizana.
Nakusikia mjomba.
Mimi huyu ameniachia wazazi wangu bado mdogo nimemlea. Usimuone anapendeza huyu. Mimi mwenyewe wakati mwingine najichangamsha mwenyewe nampikia ukali. Dada yangu namwambia usiingie jikoni napika mwenyewe ili yale ashibe. Sasa hivi umemwona amenawiri, unamchukua mpaka saa 12 za alfajiri wewe.
Msukuma naomba hapa na. Alafu wewe ushajisahau. Nimekwambia Wasukuma na Waluguru watani. Huyu inawezekana kama kaja kwangu tumekuja kufanya utani kumtania. Huyu
Wewe unacheka kama ni mazuri. Unaona mimi kakaangu ananipiga hapo unaniangalia tu.
Sasa nisikilize. Sawa? Andika humulake. Chanjebe. Unanipigia pigia kelele mimi hapa nishachanganyikiwa hapo mang'ombe nimeyaacha huko.
Basi
Usinivuruge akili wewe. Nisikilize. Nisikilize wewe Kobero.
Ndio Msukuma.
Sawa?
Nakusikia.
Sisi Wasukuma hatunaka roho mbaya. Hatunaka tabia mbaya. Yaani ukiona mtoto wa kike umemvuruga, mimi niko lazi kukuachia. Nasema hivi, huyu kwantu nakukabidhi. Hujasikia? Nasema hivi.
Wewe tulia,
Unanipanda kichwani. Eh?
Hapana.
Unanipanda kichwani kama vile ndoo. Nisikilize Kobero. Mimi tata yangu nakuachia. Naomba tata yangu umtunze. Sumu tata yangu aje nyumbani amechanganyikiwa. Wamereke tema ocho wewe. Narudia tena. Mwenye mwili kama moja utanitambua mimi ni nani. Kwanza
Mwache shemeji alichoongea cha maana. Usitaki kuchafua shuka la shemeji. Tulia.
Wewe.
Shemeji, nimekuelewa shemeji yangu. Haya, nyamaza. Shemeji.
Nisamehe tu kaka, na sitarudia kaka, mimi
Hebu nisikilize. Uko panda mtwe, ukanyaga kwenye kichwa mimi utumia wewe.
Shemeji, nisikilize mimi shemeji yako. Alo, Wasukuma na Waluguru kweli hata ni leo imeweka. Ah, mimi nimekuelewa shemeji yangu. Huyu kukana mimi naomba kweli niachie.
Ndeka. Ule yako ni tujangu.
Inaoneka Piga piga. Wewe utulie mpenzi wangu mpaka umie.
Mtekelekage.
Mpaka umie.
Kwanteje haha. Ngono yonkoshi wako, yani mme wako wa halali wa ndoa. Mimi kama Lukwisha, Nyanda Lukwisha, nimeamua kumuozesha sasa. Si unapenda umalaya? Si unapenda umalaya? Sasa nimekukabidhi ili uwe na mume, ujue uchungu wa mume na mke.
Bwana, nipigie. Tulia, wewe tulia mpenzi wangu.
Shemeji.
Naomba tulia. Shemeji, tulia. Shemeji, mimi nimekuelewa. Huyu mimi nitamtunza na nitaishi naye na atakuwa bonge zaidi hapa. Huko namfujisha. Tuliza akili zako mpenzi wangu. Ah, kwa mimi unipende unalipenda nyama koti kakako. Uongo. Shemeji, asante sana. Mimi da nimekuja na mkosi naibiwa. Leo hii mimi napata chula hadharani. Haki ya Mungu afue baba kaburini. Sijai kupata mwanamke bure. Mpenzi wangu, tuliza akili zako. Unachulia nini? Leo kitanda kitakoma. Twende tukaanze shughuli yetu ya sasa hivi. Kakako mbona atajuta? Atasema tu kwa nini nimempa Kobelo bure? Siku mbili heda.
Yaani wewe Kobelo unasema tu nafikiri ni mazuri. Mimi sijapenda, wewe unafikiri mimi nimependeza.
Wewe mjini mimi sasa hivi nitakutia mikofi nishakuwa mme wako. Oho. Tusipite huku limepita ile sukuma siku. Twende mke wangu. Kwa nikubebe mpenzi wangu. Mbona kama unipendi? Ah. Woyo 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 lana kupigia soko. Tuondoke huku. Tuondoke. Ah, ndugu zangu wa damu. Vipi kwema ndugu zangu, nimerudi. Vipi ndugu yangu? Kwema? Kaka.
Hebu ngoja kwanza, huyu nani?
Kakusalimia, muitikie. Muitikie basi. 1 2 3. Ah, ndugu zangu, mimi hapa huyu mlemuona huyu. Huyu ndio shemeji yenu nilokuja siku ile nikamwambia mnipishe dakika mbili. Nilimweka hapo nyuma, mkanikatalia kunipisha. Sasa tuachane na yale. Hii pisi ndugu zangu nimesusiwa. Mimi nimesusiwa, kakake hataki kumuona nyumbani kwake wala udugu wote kaukata, akasema sitaki na udugu naye huyu. Kobelo utajua pa kumpeleka. Nikasema haina shida. Mtoto akisukuma huyu mweupe. Hasa kama pa kumpeleka mimi nikaona ngoja nimfadhili kutoka na mimi naishi vizuri na nyinyi. Acha tu nije naye hapa ili mradi tutaishi naye kama nyinyi mtakuwa shemeji yenu, mimi huyu mke wangu. Kwa hiyo ndugu zangu naomba mnipokee ama mumpokee kama mlivyonipokea mimi.
Ah, kwa hiyo mwenyewe tunachukulia poa sana, si ndio? Na sisi tumekupa hifadhi wewe na tena unataka tuongeze mizigo ndani, si ndio?
Wewe usionge. Hebu ongea kaka, mimi nimefanya kosa. Hivi mtoto wa watu.
Wasikia?
Mke wangu mimi.
Wewe msela wetu. Muuni wetu. Jamaa yetu. Wasikia?
Ndio.
Sisi hatuwezi kuruhusu hiki kifaa kiingie ndani.
Nini?
Sisi tumeelewana. Oh, kama unavyojua hii ghetto tunaishi watu watatu. Afu mtoto akiingia sisi tunaishi wapi?
Nisikilize ndugu yangu. Huyu kama yupo hapa. Sasa unafikiri mimi nitampeleka wapi? Na kakake tena hamtaki. Kasema Kobelo wewe hapa utajua pa kumpeleka wapi. Utapoka wewe atapoka huyu. Sasa wewe unataka mimi huyu nimpeleke wapi mjomba? Hebu kwa roho ya huruma kwanza na wewe. Ya.
Sikia. Sisi hatuwezi kuruhusu mtu aingie huko.
Ah.
Wewe kama vipi mpeleke kwenu huko.
Kwetu wapi? Kwetu zaidi na Matombo. Mimi mjini stori yangu nyinyi hamna jamani, stori yangu nyinyi si mnayo. Ina maana nani asiyojua stori yangu mimi hapa? Ndugu zangu nyinyi mnataka mimi nifanyeje? Huyu mtoto haya ataenda kukaa wapi? Mfano na mimi hapa namkata. Huyu mtoto atakaa wapi? Tuwe nalo za huruma ndugu zangu. Kwa nini mnanifanyia hivyo ndugu zangu? Kama mmenisaidia mimi, kwa nini msio kumsaidia na huyu? Huyu mimi nikikana.
Tulia wasituliza mapepe. Mbona bwata sana?
Mimi sipendi mnavyonifanyia.
Wasikia sasa. Relax basi, sikiliza mchongo basi hapo. Wasikia. Sisi haturuhusu mtoto aingie hapa. Wewe kama vipi iko hivi? Wewe peleke huko Matombo. Kwani issue shingapi?
Nini?
Issue shingapi?
Issue ya kwenda wapi?
Yaani kutoka hapa mpaka Matombo shingapi?
Kuda dade. Matombo. Kwa vile nyama za rudi nyumbani. Issue ya Matombo hapa mimi nikipata 50,000. Alo mjomba nimekanyaga Matombo. Fancy. Nisikie. Hapa nikipata mfano 100,000. 50,000 nafanyia nauli. Alafu ile 50 nyingine mradi nikapate pa kuanzia na shemeji yenu.
Ndio mmeongea. Hapo mmeongea.
Afu dogo kumbe jao kabisa. Yaani sio nataka tukubless afu mwenyewe unajiongeza yani, si ndio? Kwa nini unachukulia poa yani?
Sasa laki si ndio inakuwa poa kutoka na vipi mjomba? 50 nafiki 50 nauli.
Wasikia? Sio yenyewe namna gani vipi sisi tunakubless. Usibwa shemeji, sisi tunakubless.
Unani bless nini? Ongea kauli mwana mimi kuelewe.
Kwa hiyo laki sisi tunakutoa.
Kuda dadeki. Usiseme uongo wewe.
Sasa wewe relax, sisi tunaingia mitaani hapo tunachekecha, kila kitu kinakaa hivi.
Ina maana hiyo laki mimi napata naondoka na shemeji ambaye hivyo.
Leo leo acha mapepe.
Chumbangu tunaenda Matombo. Oya wanangu, sema naingia naye ndani dakika moja, kirudi hiyo laki ambaye tayari. Mchuchuli chuli.
Wewe nilikwambiaje kuhusu nguo? Nilikwambiaje kuhusu nguo nakuuliza? Nikiongea naomba unijibu. Nilikwambiaje kuhusu nguo? Hela nakulipa ya nini? Afu nikiongea naomba unijibu. Hela nakulipa ya nini? Hela nakulipa ya nini? Yaani mimi sasa hivi nataka kutoka, alafu kumbe nguo chafu. Nakulipa hela ya nini wewe? Na afu nikiwa naongea naomba unyamaze. Nakulipa hela ya nini? Nikusamea kitu gani? Afu sikute ndo mchawi wangu unaniharibia mambo yangu. Kwa ndo maana kila kutafuta riziki sipati. Kwa nini hujanifulia nguo? Nikiongea naomba unyamaze. Kwa nini hujanifulia nguo? Wewe, mbona unanipanda kichwani eh? Unanizoea si ndio? Kosa ngapi hili? Afu nitakuwa, yaani wewe inuka, inuka. Mshenzi wewe.
Subira kwenye mapenzi, majabali ya waliza, na ukutwa na majozi, washindwe kujieleza.
Bwana shemeji. Shemeji yangu. Bwana shemeji, habari zako kwanza? Habari yako shemeji yangu?
Mimi sina. Sina wauliza nyie mmeitia nini hapa?
Shemeji bwana, kitu kichonileta hapa kwamba shemeji yako kweli nguo ninazo, ila dadako ili dela unajua lishakuwa na wiki hapa mwilini, na sisi Mungu akisaidia kesho tunataka tuondoke Matombo, da tunawaachia nyinyi. Sasa dadako je, nikiondoka naye Matombo nguo hii nataka nguo zake, mradi tukiondoka Matombo apate kubadilisha. Shemeji, kitu sichokijua, Kobelo ni mtu ambaye anapenda kweli kweli, na nikipenda sijawahi kuchezea mtoto wa mtu. Nimchezee mtoto wa mtu mimi nitakuwa chizi. Shemeji yangu, naomba unisaidie, nipe nguo niondoke na mchumba wangu. Njoo mama watoto wangu.
Sawa. Unajua umepakwacha pakwacha maneno yako, ninakusikiliza tu. Umeongea yani hata point sijaisikia hata moja. Ifi wewe kwantu wewe. Paka nitoka pande kengosha wake wewe. Walibo chako wewe.
Hebu shemeji tulia. Hivi kwa nini nyinyi Wasukuma sio waelewa? Kwa nini Wasukuma? Oya wewe kama utanipiga fimbo nipige mpaka niue. Nimekuwa nataka nguo za mke wangu. Wewe kila kitu sio muelewa. Wewe umesoma shule wapi? Na kama sio shule ya mjengo, umesomea chini ya mwembe gani? Togwa mwembe bibo mwembe mkuyu. Wewe mimi nataka nguo za mke wangu zote unanikatazia. Shemeji wewe chizi au akili huna wewe?
Wanje kuni ndokangu.
Oya pande.
Ole ndoko nani? Unaanza kunidharau mimi? Yaani mimi nikukabidhi mke alafu anze kunidharau. Kwantu unaniletea wanaume gani wewe? Yaani umeshindwa kutafuta mwanaume mzuri mpaka unaenda kuleta ni mtu ambalo alieleweki.
Aki shemeji tu.
Yaani anakuja mimi kwa niforce kwenye nyumba yangu mimi. Kwantu na leo nakubochi swali le moto. Nataka nikuulize swali moja tu nisikilize, sawa? Kipindi mnaenda haja kufanya kitu kibaya huyu. Ucharara naye huyu.
Sasa tayari nimelala naye kabisa.
Leo nimeamini.
Yaani kama ni kunifua nguo kwantu umenifua ndugu yangu. Yaani kama ni kuniaibisha tayari sawa nimekukabidhi. Na kama angekuwa hajafanya kitendo chochote wewe kwantu mimi nisingekubali akakupeleka. Hivi angalia sasa hivi anapokuja kunizalilisha sasa hivi kwa watu. Hivi mimi jamii itanichukuliaje hapa?
Ngoja nikwambie kitu kimoja shemeji. Swali lako halina macho wala miguu. Sasa wewe siku ile umenisusia Kobelo huyo wako. Wewe kafanya unachokijua wewe. Siku ile ile ulivyonipa nimeenda kubutua, nimedabo. Umeona? Yaani kama vikoba siku nimelipa marejesho mawili. Nikapiga ngumi zangu mbili, mtoto hoi. Sasa wewe unataka mimi siku ile wewe bwana. Wewe unajua mimi unasogojo. Uzuri nilimpigia hadi cha mgando.
Wewe. Sasa nisikilize.
Unampiga kiuno cha shemeji yako.
Ngoja nije.
Kaka huyu anajiona akina. Hebu ngoja unyonge zambi. Oye. Huyu kaka anajichukulia kina nani? Mimi kama kanisusia mali si ya kwangu. Huyu kaka chizi ama kitu gani? Hivi ananichukuliaje au mpaka nionyeshe kidali? Oya, sasa hivi akija kiubaya aje na panga, mimi nakufa naye. Sawa? Yaani siogopi dudu, siogopi mende. Na huyu nipo naye na natamba naye.
Wewe.
Oya shemeji.
Nisikilize kwa umakini wewe. Sawa? Sogea basi hapa, sasa unaelekea wapi?
Nipo shemeji yangu.
Nisikilize kwa umakini. Tata yangu shamvuruka. Kama ni macharuba tayari umesha yavuruka, unataka kupanda mpunga, si ndio? Sasa ni hivi. Ili hapa benki lake. Endeni mkafanye maisha yenu.
Nashukuru.
Kwantu mimi hapa ninachohitaji labda wachomba tu wa mami koiza kule mami koyela. Maswala mengine sitaki. Sitaki mtoko wangu mnyanyase. Naliomba na bebe. Hapo kashinto mama salongo no yangu.
Tondoke mchumbangu hapa shakuwa vita. Basi shemeji, tunataka baraka zako za kama mzazi. Ujue wewe ni mama tu. Haya mama yetu tunaondoka. Tuondoke. Unachoangalia kitu gani bwana? Tuondoke. Shemeji, aya ya kuolewa tarudi nyumbani kutembe. Aya ya kuolewa tarudi nyumbani kutembe.
Bwana Kobelo, sisi tukutakie safari njema kuendako, mkatengeneze familia vizuri, kwa sababu kesho kesho kutwa unaweza ukaitwa baba wa familia. Shem, Karibu kwetu maskani.
Kweli.
Kwa usijali kabisa, muda wote karibia. Pia Kobelo, sasa hapo unaenda kwa baba wa familia.
ndugu yangu, Kweli.
Vile vitu ambavyo ulikuwa unaviongea ongea vile, yani usichetuke sana. Punguza, wewe sasa hivi ni baba wa familia.
Na maana unachokiongelea hapo mimi siwe naongea ongea ama vipi?
Yaani usiwe na zile tantalila kibao. Unaona? Shem, chukulia hivyo hivyo mwenzio.
Shemeji, labda mimi niwaambie ni kitu kimoja. Mimi nashukuru sana maana mmetuhifadhi ndani ya nyumba yenu. Ninashukuru sana sana sana, na Mungu awazidishie.
Mpenzi wangu. Basi ndugu zangu, mimi naweza nikasema nashukuru sana kwa sababu nyinyi jinsi nilivyowaona mwanzo nilivyokuwa nawachukulia na jinsi roho zenu zilivyo, vitu viwili tofauti. Nyinyi mna sura mbaya, mna roho mbaya, mnavuta mibange. Umeona? Lakini ndugu zangu mmenihifadhi. Karibu ni Matombo. Matombo ndugu zangu tunajihusisha sana na vilimo. Kuna kule kila aina ya zao linakubali. Mafenesi, magimbi, ting'oo, kulika, ting'oo ndizi. Lakini pia kuna mkembe, ugali wa Mungu tuita mkembe kule. Pia kulima mahindi, ubwabwa, mpunga. Mungu inaongoza ndugu zangu. Karibuni sana siku moja tu. Oya Kobelo, tunakuja. Huyu mtamkuta huyu tushalima shamba kubwa kabisa bara. Huu mwili ndugu yangu kiuleta mjini huu. Huu haupigi kazi kwa sababu mnakuwa matozi au mnaendekeza mibange. Huu ungeuwekeza kwenye kilimo. Haki ya baba. Nyinyi mngekuwa sasa hivi mnaeka 8 8 9 9 kwa sababu wanaume kabisa mashupavu. Ambe hivyo mke wangu. Kumbe hujafika Matombo. Hivyo.
Bwana Kobelo, mimi na kazi ya ndugu yangu. Kikubwa tu ukaishi salama na shemeji yetu. Ya, mrespect sana yani.
Au peace yangu.
Ya, na kingine sisi hatuna baya na wewe ndugu yetu.
Nashukuru sana.
Ya, one love sana. Kaishi salama.
Kuda dadeki. Ndugu yangu Zungu. Kia Mungu takumbuka nyie. Metoa mbali.
Basi.
Meme.
Mtu mzima bwana.
Mama nimenitoa ninacho kwa ni mafina.
Ah, basi usilie bwana.
Mimi kama niliibiwa.
Usilie.
Hivi kana na mkosi.
Haina shida Kobelo, haina shida. Usilie ndugu yetu. Unajua
Hivi kama sanyi.
Mume wangu nyamaza.
hivi vitu vya kawaida sana. Shemeji ukamtunze kichaa wetu.
Ah, Shem.
Yeah.
Sijali.
Sawa shemeji, mbaki salama.
Ah, Shem. Hapa kuna akiba unaweza ukapitia sambusa hapo mbele.
Hii mkangu ndugu yangu.
Sasa pale kuna daraja limezibwa. Kwa hiyo mkifika pale kuna kona mtapiga hivi. Mkifika pale mtafika pale lami. Kwa hiyo mtasubiri usafiri, mtaondoka safari salama.
Mimi nashukuru ndugu zangu, nitawakumbuka sana.
Sawa.
Mkangu ile nauli yetu ambaye ipo wewe umeweka vizuri. Umeweka wapi? Kwa maziwa kwa manyonyo. Humo kwenye hii funga ya mjini hapa. Utanikuta kesho nikuta mimi.
Shem, napenda lafuzi yako. Ngenge ngenge ngenge.
Basi shemeji, mbaki salama.
Oya.
Bwana Kobelo, da dua sana mwanetu.
Oya ndugu yangu. Makoti. Oya ndugu yangu basi. Mimi ngumu jamani. Mkangu.
Basi nyamaza na wewe, mbona unalia sasa?
Oya, mimi hata nikiwa matama nitakumbuka tu wanangu. Mimi hapa dada nimefika na mkosi leo naondoka na piskali.
Jamani nyamaza kwanza, mbona unalia?
Oye, mkangu wamenitoa mbali hapa. Kwa uji witu. Mimi nilikuwa nataka kufikia sina. Lakini wanaondoka matombo nauli ametugaia na buku la sambusa ili hapo. Akamungu. Oya, nyi wanangu nipo na nyinyi na natamba na nyie. Muda wote mje matombo.
Kuna mashabiki ambao wanapenda kuwasiliana na sisi moja kwa moja. Nitataja namba ya simu kwa yeyote anahitaji kuwasiliana na sisi kwa maoni, kwa chochote kile. Namba yangu ya simu ni 0674 85 56 54. Namba yangu ya simu ni 06 74 85 56 54. 06 74 85 56 54. Namba hiyo hapo. Kama una ushauri, una chochote ambacho unahisi kinanihusu, tunaweza tukazungumza. Nawapenda sana, nawajali sana. Hello mashabiki, hello Tanzania, hello East Africa, hello Africa nzima kwa ujumla. Mashabiki zetu, wadau wa kazi zetu, habari zenu. Naitwa Maya Creator, content creator, director. Na furaha kubwa, furaha niliyokuwa nayo, tumemaliza salama project yetu hii ya Made with Love. Tukutane katika project nyingine ambayo sio muda mrefu inakuja. Tujiandae kupokea kazi nzuri. Nashukuru sana ambao tumeanza na nyinyi mwanzo wa episodi ya kwanza mpaka episodi hii ya mwisho ambayo ni final. Nashukuru sana, sina cha kuwalipa zaidi ya kuwapenda. Mmepoteza muda wenu, mmetumia time yenu ya kutosha kuacha kazi zenu. Sometimes mtu unapika afu unaona kazi imetoka, unaacha kupika unatazama. Na kwa wale ambao bado mjasubscribe, msisahau kusubscribe ili muwe wa kwanza kupata notification zetu zote. Tunawapenda sana mashabiki. Nawapenda sana. Bila ninyi hakuna Maya. Bila ninyi hakuna sisi. Kazi yetu sisi kuzalisha kazi, tuzilete kwenu mzipokee. Tunashukuru sana. Na najua wengi mlikuwa mnapenda iendelee, ila kulingana na wingi wa kazi tulizokuwa nazo tumeamua tuishie hapa. Ilikuwa ni short story. Yeah. Mimi mwenyewe binafsi nimependa iendelee mpaka 100. Ila kuna kazi ambayo nataka tuiachie next week. So msisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Director Maya Creator on this one. Tukutane kwenye project nyingine. Kuna mashabiki ambao wanapenda kuwasiliana na sisi moja kwa moja. Nitataja namba ya simu kwa yeyote anahitaji kuwasiliana na sisi kwa maoni, kwa chochote kile. Namba yangu ya simu ni 0674 85 56 54. Namba yangu ya simu ni 06 74 85 56 54. 06 74 85 56 54. Namba hiyo hapo. Kama una ushauri, una chochote ambacho unahisi kinanihusu, tunaweza tukazungumza. Nawapenda sana, nawajali sana. Na ndio maana nimeitaja hiyo namba kwa lengo la kuwa karibu na mashabiki zangu, kupata comments na kadhalika. Nawapenda sana. Kuisha series hii ndio mwanzo wa series nyingine. Na nawapenda. Msisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Director Maya Creator on this one.